Wakasema Gonzi hafai, wakaleta wengine wakamrudisha tena. Na mimi nataka nimwambie Bahagonzi, nataka niambie Druma Baha ya, kwa sababu hata juzi akatujengea klasi mbili ambazo ziko pale, ambazo klasi mzuri, na tunajua kwamba tutaenda kuongea naye, hiyo hataki kuongea naye hapa mbele, lakini tutaongea naye kwamba mwaka huu atupe project ya nguvu. Mheshimiwa, Mungu akupe maisha marefu. Na yule ambaye anasema anakupinga acha aseme, lakini ni Gonzi tu. Kwa hivyo wanafunzi wetu wameweza kusaidika sana kwa mambo ya basari, na hapo nafikiri ni katika forum kama hii tukitaja inakuwa ni jambo zuri. Si Kinango Boys peke yake, mheshimiwa, ni kwamba hata shule zote za Kinango Sub County hakuna shule hata moja moja support. Na kitu ambacho tunafurahia zaidi ni kwamba kuna shule mpya ambazo umejenga. Tukienda Mulunguni kuna Mulunguni pale secondary, kuna Kibandaongo pale, kuna Gonzi Rai Girls ambayo hata jiwe ya msingi uliweka juzi, na tunajua Kinango elimu inaenda mbali sana.
Mzazi uliye hapa ujua kwamba si bure mtoto wako yuko Kinango Boys High School. Hii ni shule iko na mipango na maono makubwa. Kama tunataka kufaulu ni tushirikiane sisi wote. Mtoto akija nyumbani kwa karo, wewe mrudishe hapa haraka, maanake huyo ni mwanao, asomeshwe na walimu wetu ngangari walio hapa ili aweze kufaulu pamoja na wenzake. Hatuna sababu ya kulegea safari hii. Niombe ya kwamba viongozi wetu mlioko hapa, jamani, tuishike mkono hii Kinango.
Niwape tu fursa kwamba muweze kushikilia elimu, msikize mambo ambayo mnaambiwa na wazazi wenu, msikize mawaidha ya walimu wenu. Haya mengine yatakuja mengi mengi mazuri, na mtashindwa, mtayawacha hapa duniani. Vile vile pia nimpongeze huyu Mheshimiwa Gonzi Rai kwa ile kazi ambayo anafanya. Mimi mwenyewe ni shahidi, wakati ninasoma Mheshimiwa Gonzi Rai alinipatia cheki za basari, nafikiri sio moja, sio mbili, sio tatu. Na leo tunakaa naye bungeni na naona bado anafanya hii kazi ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wa Kinango wanabaki ndani ya shule.
Sasa mwanafunzi unapokuwa hapa shuleni na mwalimu anapokuongoza kwamba inatakana iwe hivi, ukienda kivyengine na kuanza kuwa mtovu wa nidhamu, kumbuka kwamba unajiharibia maisha wewe mwenyewe. Walimu wako hapa kujitolea kuchukua majukumu ya kukufundisha na ulezi pia, lakini chanzo cha maneno haya yote yanatokana na mzazi utakapokuwa umempa mtoto wako maadili mema kutoka kule wapi? Nyumbani. Akija hapa na discipline yake na akimaintain ile discipline ya hapa shuleni kwa ule muda wa miaka 4, kumbuka kwamba mtoto yule atafanya vizuri. Wiki mbili zinazokuja tunaenda kuanzisha shule ya upili pale Gandini. Wiki mbili hizo zinazokuja tunaenda kuanzisha shule ya upili pale Mwangoni. Tunaenda kuanzisha shule ya upili pale Kifyonzo, ili tujaribu kuokoa watoto wetu, kwa sababu gharama ya kufundisha imekuwa ghali. Na mipango yangu ni kwamba mwaka huu tunataka tukakamilisha ile ndoto ya watu wa Kinango kuwajengea ile Amani Secondary School ili kupunguza ile idadi iliyoko hapa Kinango. Nilipewa kazi hii ya uongozi mwaka 1992. Nikafanya kazi kwa muda wa miaka 5. 97 mkaniangusha. Kweli si kweli? Nikakaa nje miaka 5. Mkaniregesha 2002. Mkaniregesha 2007. Mkaniregesha 2013. 17 mkasema Gonzi amezeeka na arudi nyumbani. Mwagomba kamgombea. Nilikwenda sikwenda. Juzi mkasema Bahagonzi. Ndivyo sivyo? Sasa nataka niwaombe kitu kimoja, kwa sababu nimeshaanza kujua katika kule kufanya utafiti wangu kwamba siasa imekuwa kama chakula chetu. Naomba tu nipe nafasi hii miaka 5 mliosema Bahagonzi, nijaribu kadri ya uwezo wangu nifanye yale ambayo Mungu amenitunuku kuyafanya ili niyafanye, ili siku mkisema Gonzi nenda ukapumzike, nijue nimewafanyia nini watu wa Kinango. Msikose kula ama mkakose kulala nyumbani kwa sababu ya Gonzi yuko mamlakani. Itakuwa ni kitu ambacho kinanihuzunisha sana. Siasa tuiwekeni kando, Mniachie niwafanyie yale ambayo Mungu amenichagua kuyafanya. Nilianzisha hii barabara ya kutoka Samburu kuja Kinango wakati mimi nilikuwa naregeshwa nyumbani. Barabara ikaja mpaka ikafika wapi? Kinango. Baada ya kunitoa mkakaa miaka 5, barabara ilikuja ikasimama hapa Kinango. Kweli urongo? Niliporudi barabara imeanza tena yaelekea wapi? Kwale. Niachieni nimalize hii kazi. Hivi sasa tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Mwangulu kuja Kinango mwanakandarasi aregeshwe barabarani ili hii barabara nayo ifanye nini? Siku ya Jumatatu nitakwenda kumtoa mwanakandarasi ambaye atafanya ile routine maintenance ya hiyo barabara ya kutoka Lungalunga kuja Kinango, tukisubiria yule mwanakandarasi wa ile barabara ya lami kutoka Mwangulu kuja wapi? Kinango. Nina matumaini kwamba wakati barabara itakapokuwa tayari, kazi itakayokuwa imebakia itakuwa ni ya kuitoa hapa kuipeleka Mariakani. Mtumishi wa Mungu atakuwa na jukumu la kuja kuambia kazi mlionipa nimemaliza. Kwa hivyo nachosubiri sasa kule mnakotaka, lakini msiwe na haraka kwa wakati huu, nikamilishe hii kazi, kwa sababu mmeiona mambo vile yanavyofanyika wakati mnaposema Gonzi nenda ukapumzike. Naomba tusaidianeni. Tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Mazeras tuna kilomita 20 ambazo zitajengwa na watu wa Mwache, na tunajaribu kuwaongelesha watu wa Kena ili tuhakikishe kwamba pale itakapofika pale Katundani waweze kumaliza hizi kilomita zilizobakia kufika Kiziamonzo.